Monastir wakiwa wanaondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mashabiki wakiwa wanawasindikiza, wengine wanaambia wakawasimulie huko Tunisia wanakokwenda kwamba bwana, katika dimba la Benjamin Mkapa tumepigwa mbili kama vile ambavyo na sisi tuliwapiga kule kwetu. Unaona hapa mashabiki wana hataki kuondoka mpaka shughuli ionekane kabisa imekwisha kabisa.
Kwamba nilikwambiaje? Magoli nilikwambia magoli mawili. Jana nilikuhakikishia nikakwambia magoli mawili kama unanikumbuka. Jessica, nilikwambia jana tunashinda magoli mawili. Umeniamini? Na nilikwambia namkubali Kennedy Musonda. Umeona shughuli yake?
Afanyaje Kennedy Musonda?
Wewe unaonaje? Goli leo alipotupia, I say, hamna mchezaji yoyote wa Simba anaweza kutupia goli kama lile.
Acha bana.
Kiwango bwana. Wewe unasemaje wewe?
Dada unaongea vizuri, naomba nikuchumbie. Jamani dada, mimi naomba niwaambie Tanzania wote waelewe. Kuna utofauti mkubwa kati ya kucheza na Mwarabu na kucheza na Horoya. Unaona kaka? Yanga wamecheza na Mwarabu wameshinda nyumbani. Simba alifanyaje? Alafu sasa kwa maajabu makubwa sisi tunatoka nyumbani, mvua inatunyeshea, wanasema nendeni mkavue kambale. Umeona? Mnasemaje? Nendeni mkavue kambale.
Mambo vipi?
Bana poa vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Aisee, naitwa Baraka au BBM ya Yanga. Watu wengi Yes, watu wengi BBM ni nickname yangu.
BBM? Kwa nini BBM?
Yaani nickname yangu mimi nitafute sehemu yoyote. Napatikana Kariakoo, nafanya biashara zangu za simu. Ukija ukisema Baraka unipati, lakini ukisema BBM wa Yanga, basi unanikuta kirahisi sana aisee.
Sawa, niambie BBM wa Yanga, umeshuhudia chama lako likipiga mpira wa namna gani?
Aisee, kwanza nachoweza kusema ndugu mwandishi wa habari, hakuna timu ya Bongo, yani sijui kama sina kumbukumbu vizuri, lakini hakuna timu ya Bongo imemfunga Mwarabu kwenye michuano miwili kwa msimu mmoja, yani mara mbili bap, Mwarabu kapigwa. Imetokea kwa Young Africans. Tulianza na Club Africain, tumefuata na Monastir kwa Mkapa, wote hao tumewapiga kwenye michuano huu mmoja. Labda kama sikumbuki vizuri unaweza ukanikumbusha, lakini hakuna klabu Bongo imetokea ikafanya vitu kama hivyo. Yeah.
Wenyewe unataka kumuuliza au mnamweka sawa?
Shirikisho la ubingwa. Sasa kampiga kwenye mchuano mmoja gani?
Njoo, njoo, sogea, usijifiche, njoo, sogea.
Ule umempiga kwenye shirikisho.
Sogea, sogea sasa, mbona unaogopa? Sogea. Yes. Shirikisho. Yes. Ngoja nimwambie kitu kimoja. TP Mazembe ameshaichukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Young Africans imemtoboa hapo kwa Mkapa. Nachoweza kumwambia jamaa yangu, Young Africans misimu hii miwili ni bora nje na ndani. Young Africans sisi sio robo finali FC. Nisikilize vizuri.
Anaguna kaka, amini kwamba yani kama anampanga hivi.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Wametoboa robo finali mara 4 kama sio mara 5 au mara 3. Sisi kwa mara ya kwanza kabisa tunataka kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Hiyo ndio malengo yetu.
Unaamini mnauleta ubingwa?
Yes, iko hivyo. Iko hivyo, tutavaa medali za CAF. Tutavaa medali za CAF Young Africans kwa mara ya kwanza kabisa. Sisi sio robo finali FC. Nimwambie tu kitu jamaa yangu. Ukitaka kuamini kwamba sisi sio robo finali FC, hawa jamaa zetu sio wametoboa, sio wameenda robo finali.
Huyu kwanza mzee wa saba, yani yeye saba saba kumpa mtu saba, afu yeye kuchukua saba kitu cha kawaida.
Yes, saba saba kawaida.
Yeye alichukua saba akaja akamnyosha mtu saba. Umeiona hii?
Sasa jamaa yangu namwambiaje? Si ametoboa kwenda robo finali? Hiyo si kawaida yake. Hebu tuangalie, atatoboa kwenda nusu, lakini Young Africans atatoboa kwenda nusu afu yeye anabaki. Huo ndio kweli.
Unaamini hicho?
Hamna. Hawezi akatoboa. Hawezi akatoboa Yanga.
Kwa nini?
Huu ndio mwisho. Huu ndio
Ndugu mwandishi wa habari. Ndugu mwandishi wa habari, ngoja nikwambie kitu.
Siulize tulipo hii.
Sasa hivi Yanga kwenye kundi, sasa hivi Young Africans kwenye kundi anaongoza. Maana yake ni kwamba Young Africans kwenye robo finali anaenda kukutana na kibonde wa pili. Jamaa yangu yuko nafasi ya pili kwenye kundi. Maana yake ni kwamba anaenda kukutana na Giant.
Kule hakuna mpole.
Giant.
Kule wote wabaya.
Unajua Giant?
Bana ule Uroya, umeona mtu yule?
Giant. Anaenda kukutana na Mamelodi, anaenda kukutana na AS Tunis. Labda tu nimwambie jipange, ana game nyingine Raja Casablanca 2 weeks au 3 weeks mbele. Ajipange hivyo tu.
Na wewe wakati huo unajipanga na nani?
Mimi napiga yoyote.
Kwamba unaenda kumpiga Mazembe kule.
Mazembe hata nisipompiga na muheshimu. Na muheshimu Mazembe ni bingwa wa Afrika. Mazembe ana timu nzuri, ameyumba. Timu za Ulaya, timu za Bongo, Yanga tumewayumba, Simba ameyumba kwa kipindi fulani, Manchester United ameyumba, Liverpool ameyumba. Kwa hiyo TP Mazembe imeyumba. Hatuendi kwa kuidharau, tunaenda kucheza ball.
Kwa sababu sisi tuna kocha mzuri, yule ni kocha wa dunia. Of course Chelsea wanatafuta kocha sasa hivi. Yule ni kocha ambaye anaweza kuicoach Chelsea na ikachukua Champions League.
Nabi huyo.
Nabi. Mimi nakwambia ukweli aisee. Yaani hawa jamaa usimuona amekimbia huyo.
Sawa, turudi kwenye mchezo huu wa leo sasa.
Njoo.
Kwa namna ambavyo umeutizama wewe.
Aisee, mchezo ulikuwa mzuri. Of course Young Africans tumeendeleza ule ubora tuliokuwa nao. Msimu wa pili sasa hivi Young Africans tunafanya kile ambacho tumetumwa na kocha. Kwa mchezo wa leo na performance tumetumwa kutoa mataji.
Kwamba mmetumwa kitu gani na kocha?
Huo ndio ukweli. Yes, huo ndio ukweli. Tumetumwa kutoa mataji na tunaendeleza kile kocha anachokifundisha. Leo unaweza kuona bwana mdogo Baka alianza first 11, Dickson Job hayupo. Unaweza kuona Sure Boy alikuwa na msiba juzi, lakini game hizi mbili, game ya ligi ya juzi na leo, amerudi kwenye performance amazing. Kwa unaweza kumuona Nabi ni kocha wa namna gani, na game imeisha hapa. Unaona kabisa Waarabu wanamfuata, wanapiga naye picha na nini, yani wanajisikia kwamba tuna kocha, wanapicha kocha, wanapicha na Nabi, hujaona hujaona wote.
Piga picha na nani? Matokeo ni Tunisia huko. Tunisia wote.
Yule golikipa wao kachoma michomo yule Mayele ameenda kumsifia kocha. Angemfuata Mayele pale angempatia kwamba bana wewe unataka kuniua, lakini amemfuata kocha kwamba wewe una akili.
Kwamba ndicho alichomwambia.
Ndio hicho alichomwambia. Mimi nilikuwa na nukuu, mimi na bluetooth zangu huwa na nukuu.
Hata yule kapteni
Yes,
wao Msonda anatoka nje anampongeza.
Msogea kwa hapa kwanza. Kapteni kafanyaje?
Mimi nasemaje, yule kapteni wao Msonda alivyoondoka ile amefanywa sub. Kaondoka kaenda kumpongeza, make sio kwa ile shughuli. Umeona?
Kwamba kamtesa.
Yaani anashukuru amepunguziwa mzigo.
ame appreciate shughuli nzito sana ise.
Sasa angalia shughuli alomaliza. Yaani anatuliza mpira utafikiri mle kuna smack. Angalia Baka, yani hakuna aliyetegemea, anatoka mtu anaingia mtu. Sasa muangalie nani boda boda Tuisila Kisinda alivyoingia. Yaani so Yanga.
Tunisia ni boda boda.
Yaani huyu Nabi.
Boda boda ile na ina speed ile.
Yaani huyu Nabi.
Huyo Moloko mo mzungumzii
Nasemaje huyu Nabi?
Tena boxer.
Huyo Moloko sasa, yani Moloko. Yani nikisema niwazungumzie wachezaji wa Yanga wote masuperstar. Sasa kikubwa hii game tumeshinda, tunaenda TP Mazembe tunawapiga huko huko kwao.
kiukweli.
Tunachotaka sisi tuongoze ligi, tukutane nao vibonde wengine. Sasa lengo letu mama, nikwambie finali. Nimekuibia siri.
Lengo lenu wana Yanga.
Ni finali. Tulisema sijui nusu, tulisema sijui nusu sijui nini, lakini bwana bwana si finali bwana.
Usimwambie mtu. Sisi tunatafuta final. Si finali tunaitafuta.
Si finali, si tunaitaka.
Tuvae medali.
Sawa. Na kama finali si tutawekwa uwanja gani? Atoki mtu. Nashukuru.
Macho wa Tanzania tumeona tumeucheza mpira mwingi. Maji ya mle maji yalikuwemo brother.
Yalikuwemo.
Ukiingiza mguu maji kwenye kisigino, lakini uliona mpira unadunda.
Amna.
Yanga wametumia akili nyingi, na mimi namwambia Nabi kocha wetu, tunakupenda sana. Una akili nyingi sana. Wewe kama mimi kama mimi, akili yangu nilikuwa nawaza huyu profesa kwa nini kamwanzisha Jobu nje?
Profesa, anza na profesa. Profesa.
Anamwanzishaje Jobu nje? Kamwanzisha Baka ambaye hajai kuanza mechi hata moja. Is big mind brother. Nabi ana akili. Tunakupenda, tunakupa saluti Nabi. Salamu kwa wapinzani. Wote tumeingia robo. Atakayeanza kutoka. Atakayeanza kutoka. Atakayeanza kutoka. Tukutane msimu ujao.
Kaka njoo kwanza, njoo. Mimi nimependa ulivyokuwa unasema. Mbona kakimbia tena yule jamani? Mwana Yanga anakimbiaje?
Nipo hapa kwa ajili yake.
Mimi nilipenda yule alivyozungumza.
Nipo hapa kwa ajili yake.
Wewe mzee kapu la pointi 3 njoo kwanza.
Naweza kuzungumzia hicho hicho alichokuwa nakisema.
Njoo hapa kaka. Kaka sogea hapa kaka.
Mungu atupe nini wananchi jamani?
Atupe nini sasa?
Mungu atupe nini?
No Faisal huyu.
Kwa Mkapa full shangwe. Kwa Mkapa full shangwe.
Full shangwe.
Kwa Mkapa full shangwe.
Full shangwe.
Wameshakuja tumemalizana nao. Mungu atupe nini?
Amna.
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa hili.
Asante sana.
Nyumbani ligi kuu tunaongoza kwa pointi 8.
Mungu ndo kila kitu.
Tunamshukuru Mungu hapo, tunamshukuru Nabi.
Nyingi.
Shirikisho tunaongoza ligi kwa goli 1.
Asante kaka.
Shirikisho huko tunaongoza kwa goli 1.
Asante kwa goli moja. Asante.
Mungu atupe nini?
Mayele top scorer brother, usisahau.
Sasa tuulizie wale waliokuwa kifundwa jana, maana jana ilikuwa send off.
Mayele ana goli 4.
Jana ilikuwa send off
Kweli.
Sendo fulani.
Wewe unafunguaje sasa mpira gani ule jamani?
ya mtani. Mtani kafundwa, kafundika rafiki yangu.
So mtani.
Cha msingi sasa. Cha msingi Zuena aka Dunduka aka Kolo
AK Kolo.
Kolo
FC.
Yeah.
Tunakuomba ulivyofundwa tabia ya nyuma nyuma mwiko.
Ndio.
Tukukute hivyo hivyo mpaka mwezi wa 4, maana umeshafundwa umefundika, na sisi tunakuahidi hizo goli 7 utatuambia umezipata pata vipi.
Asante. Asante.
Hizo goli 7 atasema amezipata pataje.
Na kingine.
Na kuongoza kwake ligi kwa magoli. Kuongoza ligi kwa magoli anaojisifu yeye. Bwana, nampa pole.
Maana na kocha sasa hivi ni mkojani, anashangilia mpaka sare.
Hata sikiliza hii hapa.
Ashangilia?
Sikiliza sasa kaka.
Tuna profesa jamani, tuna profesa.
Yes.
Mfumo wake umeonaje leo?
Mimi nataka kuongeza kitu kimoja.
Anakuuliza swali.
Mfumo wake umeonaje profesa jamani?
Profesa. Kwanza profesa hivi ana akili au ana degree?
Makofi kwanza. Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa Nabi, Profesa
Nabi. Dada, naomba nitume salamu. Salamu zangu kwa wapenzi wote wa soka wa Tanzania. Tunaomba wapenzi wote wa mpira wa Tanzania, sawa? Tunaomba wajitahidi kusapoti timu, sawa? Hebu assume watu leo wameshindwa kuja uwanjani na tiketi wanazo, kisa wanaogopa mvua. Kweli? Tujitahidi wapenzi wa mpira jamani, tuushangaze ulimwengu. Umeona? Yanga sasa hivi kila akishinda mechi ligi inapanda, inaenda inaenda inaenda. Mpaka sasa hivi nakwambia wiki ijayo Tanzania itakuwa ligi namba 3 au namba 2. Nipo hapa. Kwa hiyo sisi tunaomba, tunakubali sana media zenu mnaposupport, na sisi tunapenda support yenu, tuendelee kusapotiana ili taifa letu liende mbele. Au vipi?
Na yoyote aje. Yoyote aje.
Nani unayemtaka wewe sasa hivi?
Yoyote aje. Yoyote aje. Yoyote. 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 Yoyote robo finali hiyo tunamtaka yoyote yule, watupange naye.
Sisi tuko tayari kwa
Tuko tayari kwa lolote. Sisi ni wananchi, iwe mvua iwe jua, tunampiga mtu kama ngoma. Iwe jua iwe mvua, tunampiga mtu kama ngoma. Maana kwa Mkapa ni full shangwe. Si umeziona?
Uliwauliza wenzako swali kwamba mmekionaje kikosi na wewe umekionaje?
Kikosi kizuri sana, ndio maana nikwambiaje tumpongeze nani? Nabi, Nabi. Alafu nyingine GSM.
Mimi naomba dada uniulize hilo swali.
GSM Engineer Hersi, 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 Hersi. Ndio fundi wa kwenda kutafuta vifaa ambavyo vinavyotufaa sisi Na vinavyotupa raha.
Na vinavyotupa raha.
Nani amekupa raha sana leo?
Leo bwana wote wote.
Bwana,
Ila nayo upiga mwingi engineer ambaye anaenda kuwatafuta. Maana sasa hivi watu wanasajili shilingi 2000, sisi tunasajili dola.
Kweli.
Nani anasajili 2000?
Si mtani.
Nani kasajiliwa kwa 2000?
Saido sawa dogo. Wote
Saido huyu Ntibazonkiza.
Aleke mwenyewe.
Za ndani. Za ndani.
Sawa.
Mchezo huu wa leo. Mchezo huu wa leo ni mzuri sana, umevutia kwa kila mtu. Haki ya Mungu, yani kulikuwa na mvua kulikauka.
Kweli.
Kulikuwa na mvua kumekauka. Kulikuwa na mvua kumekauka. Na nashukuru wananchi, tuendelee kujitokeza na kuisapoti timu yetu kwa hali na mali.
Milioni 10.
Na tujitokeze kujiandikisha kuwa wanachama wa Young Africans, tutambuane.
Timu yetu sio chimbo la Timu yetu sio chimbo la wakoloni.
Tutambuane.
Timu yetu sio chimbo la wakoloni.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.